Mbosso anapenda sana kula chapati ni maneno ya mpenzi wa Mbosso anayejulikana kwa jina la Yammi, ambapo msanii wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania na kutokea kwenye lebo ya The African Princess Label anajulikana kama Yammi TZ ameweza kufunguka ni vitu gani ambavyo Mbosso anaweza kuvipendelea. Kwa mjibu wa Yammi, anadai kwamba vitu pekee ambavyo anavipendelea Mbosso wakati wa kula, anapendelea sana vitumbua, lakini sio hivyo tu, kingine ambacho anapendelea ni chapati, huku wengi wakidai kwamba kilichomaanishwa hapo na Yammi sio chapati ambazo zinaelezwa kama tunazozijua, ambapo Mbosso aliweza kudai kwamba yeye hana mahusiano na Yammi ila ni washikaji tu ambao wameweza kukutana na kuweza kubadilishana mawazo kutokana na kazi ambayo wanafanya inayofanana ya muziki wa Bongo Flava, huku zikiwa zinahusishwa stories za kudai kwamba Mbosso na Yammi ni wapo wamezama kwenye mapenzi mazito na wote wawili wanaishi pamoja, ambapo kwa mjibu wa D-Voice aliweza kuhusisha na kudai kwamba Yammi kwa sasa ni mpenzi, ni shemeji yetu na tunaishi naye mjengoni. Aliweza kuzungumza D-Voice wakati akifanya mahojiano na waandishi wa habari, lakini kwa mujibu wa Mbosso anadai kwamba yeye hayupo kwenye mahusiano na Mbosso na mwanadada Yammi. Wakati amepigiwa simu na Mbosso ndipo ambapo aliweza kufungua kudai kwamba yeye kitu ambacho anakipendelea Mbosso basi ni vitumbua pamoja na chapati, ambapo Mbosso aliweza kukana kudai kwamba huyo ameweza kuzungumza tu ili mambo yaende, ila yeye hayupo kimahusiano na Yammi. Wakati ikiwa inahusishwa kwamba Mbosso na Yammi wapo kwenye mahusiano ya mapenzi, mwanadada Nandy naye ambaye anamiliki The African Princess Label alidai kwamba Yammi ni mtoto mdogo, kwa hiyo kwa masuala ya mapenzi hayajui na wala hawezi kuyaingilia. Ikumbuke wawili wote wanatoka kwenye lebo mbili tofauti, ambapo Yammi anatokea kwenye lebo ya The African Princess Label lakini inamilikiwa na Nandy, lakini Mbosso anatokea WCB Wasafi inamilikiwa na Diamond Platnumz. Endelea kufuatilia taarifa zetu ili wa kwanza kupata taarifa pindi zinapowekwa. Subscribe, weka alama ya kengele.